Mara ya kwanza pasina shaka unajisikiaje kufika Mwanza leo?
Najisikia vizuri sana, yani sana sana. Sema kuna baridi.
Eh. Kabla ya kuja Mwanza ulikuwa unasikia kipi kutoka Mwanza na unawish kukishuhudia?
Samaki.
Samaki. Yammy anapenda samaki?
E, napenda.
Samaki gani hasa pia tujue?
Samaki sato na sangara.
Sawa. Kwa miezi ya hivi karibuni naweza nikasema takriban kama miezi 3 ni moja wa wasanii wa kike ambao wametrend sana. Unaweza ukakielezea vipi kipindi hiki tofauti na vipindi vingine ambavyo umewahi kuvipitia katika sanaa yako?
Kipindi hiki kwanza nimetukanwa sana, yani sana sana sana. Yani kwenye DM zangu ndo usiseme, matusi ni mengi, watu wananitukana hivyo. Kwa hiyo yani kipindi hichi kimekuwa ni kipindi kizuri kwa namna moja ama nyingine, lakini pia ni kipindi ambacho nimeona matusi ya kila aina.
Matusi ukimaanisha yanasababishwa na nini hasa pia tujue.
Basi tu hivyo ilianza nilivyofanya, nilivyotoa ile Nibusu na Barnaba. Sasa hivi pia hii remix na Mbosso. Yeah.
Hayajakukatisha tamaa huko kuchallenge?
Hapana. Kwa nini anikatishe tamaa?
Okay.
Hawezi kunikatisha tamaa. Ni maneno tu ya watu, huwezi kuwazuia watu kuongea. Kwa hiyo kila mtu anaongea anachojisikia yeye kuongea.
Sawa. Nibusu ukiwa na Barnaba ikaja remix pia na Mbosso. Ipi moment ambayo wewe umeenjoy zaidi au unaweza ukazitofautisha vipi kazi zote hizi mbili hasa?
Moment zote nimeenjoy kwa sababu ni kazi, nafanya kazi ambayo ninaipenda, kazi yangu ambayo nilikuwa ni ndoto yangu tangu zamani. Pia nimefanya na wasanii wakubwa, Barnaba, Mbosso, wasanii ambao nimekuwa nikiwatazama tangu nikiwa huko mdogo. Kwa hiyo moment zote zilikuwa ni nzuri sana kwangu.
Labda pia utupe kidogo hii kuhusiana na Barnaba. Ile video haikukuletea shida labda nyumbani hivi familia wakaona kama mbona amekiuka maadili na nini?
Hapana, haikuleta shida yoyote, ila tu wazazi lazima waulize kuna nini kinaendelea, naona Mama Kimbo hivi na hivi na hivi. Ya, unajua wazazi lazima wawe makini. Kwa waliofia pale baada ya Mama Kimbo kuongea, lakini niliwaelewesha ni kazi tu, hamna mambo mengine.
Sawa. Zungumzia ujio wako leo Mwanza, kuna nini na wapi?
Kwa Tunza Beach, tukutane pale, to enjoy, to have fun. Leo ndo mara yangu ya kwanza kuja Mwanza, kwa jamani, I can't wait to be there. Nawapenda sana watu wa Mwanza, yani natamani niwaone kwa wingi.
Sawa. Speaking of kitovu, please say something nice.
Sina hata cha kusema.
Chochote bwana, kuna namna ulisema kwamba
Hapa nimeshaongea sana kuhusu hilo swala jamani, hebu kipumzisheni kitovu changu mwe. Nataka kitoke nje au?
wakipumzisha. Sawa. Okay, sawa. Lakini pia kuna wakati tunamfahamu Yammy, kuna nyimbo ambayo uliimba na brother moja anaitwa Buki na watu wengine. Lakini pia bado mnaendelea kuwasiliana na wale ambao uliwahi kuhusika nao kwenye hustle za muziki na vitu vingine kama hivyo?
Yeah, tunawasiliana.
Kuwasiliana.
Tupo pamoja, tunawasiliana, tunashirikishana kwenye mambo ya kihitaji ushirikiano. Yeah.
Sawa. Kuna video imetrend juzi kati inakuonyesha ukitoka shule ukiimba wimbo wa Diamond Platnumz. Unaweza ukatupa brief moment hiyo ilikuwa vipi, ulikuwa kidato cha ngapi na ilikuwaje?
Yeah, pale nilikuwa form 5, nilikuwa kwenye mwendo kasi nadhani natoka Kisutu. Ile ilikuwa ni kama sio DIT sikosei pale, ni fire, tulimuona yule kaka anapiga gitaa barabarani. Kwa mimi na wale rafiki zangu tukasema tushuke tushuke tushuke, kwa tukashuka kituo kinachofuata. Tukaenda pale, marafiki zangu wananihype, imba, muombe mic, muombe mic, si unajua zile. Kwa nikamwomba mic akanipa pale, nikaimba, then yeye alikuwa na simu yake akawa anachukua. Mimi nilivyoimba nikaondoka zangu. Kwa kumbe labda ile video alitunza.
Okay. Lakini pia tunatamani kujua Yammy anapokuwa ukiachana na wasanii na yeye mwenyewe kujisikiliza, huwa ni msanii, playlist yako ya msanii gani hasa kuisikiliza ukiwa
Wasanii wote.
wote?
Wote wasanii wote wa Bongo. Nawapenda kuwasikiliza wasanii wa nje nawasikiliza. Yaani playlist yangu imejaa nyimbo za wasanii karibu wote.
Sawa. Poa basi, karibu sana eh.
Bwana, tunakushukuru sana.
Asanteni.